Haya unayoona maneno maneno ya upotoshaji, ulaghai ulaghai, kugombanisha wananchi na serikali yao na viongozi wao, ni kwa sababu ndugu zetu hawa wameishiwa la kusema, la msingi hawana. Maana katika mambo haya mnashindanisha sera, ulete hoja, vipi utafanya vizuri. Kama Dkt. Mwinyi ajenga barabara, wewe uje tuoneshe unafanya nini, sio matusi. Katika tatizo kubwa katika nchi ni kuanza kulumbana wenyewe kwa wenyewe.
Apigwe adui apigwe.
Mkianza kulumbana mnaiharibu na kuivunja nchi. Yametokea haya Rwanda, walipoelewana leo Rwanda inapaa. Juhudi unayofanya Dkt. Mwinyi ya kuunganisha wananchi, tungepaswa sote tukupongeze na kukushukuru.